Mwajabu.
Safi.
Uko poa eh?
Mimi mzima.
Ah, Mwajabu hujaacha kung'ata kucha tu.
Hamna. Wewe si unajua ni vitu yaani poa vitu vya kawaida hivi.
Eh?
Jamani.
Ah, Mwajabu.
Bwana, hivi.
Ah, Mwajabu nasikuona siku nyingi eh?
Mimi sipendi.
Eh, Mwajabu anaonekana siku nyingi eh? Eh, eh? Mbona ukigusa hivyo unatetemeka?
Bwana, afu wewe Tony, pendi.
Mwajabu.
Ndio upumbavu unaoendelea hapa nyumbani, si ndio?
Shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Wewe babako nani? Mjalana mkubwa wewe. Mimi naweza nikazaa mtoto kama wewe? Mtoto kama wewe, mimi naweza nikazaa mtoto kama wewe? Mtoto haueleweki wewe, pimbi nini wewe? Wewe. Wewe nilikwambiaje kuhusu kukaa naye?
Ah, kanikuta nimekaa hapa baba.
Nilisema nyumbani kwangu simtaki huyu kwa sababu mjalana. Yaani watu hao wanakataliwa hadi huko mbinguni, sijui umenielewa? Uende mbinguni bro.
Kwani
Uende mbinguni we mtoto wa kiume, nywele zinaonyesha, nyusi zinaonyesha, macho yanaonyesha, lakini unafanya vitu vya kipumbavu. Toka.
kumbe babu mwanaume?
Toka. Sasa wewe. Mbwa wewe. Nilikwambia simtaki mtu kama wewe nyumbani kwangu. Mimi ndo mwenye maamuzi kwa sababu mimi ndo father family, father family. Wewe nimekulea tu kidi wewe. Ni mtoto mdogo, smart kid. Yaani ni mtoto mdogo ambaye msafi. Upo hapa mimi nakulea, huwezi kuniletea upumbavu bwana nyumbani kwangu. Siku nyingine nikimkuta huyu mjalana, nitakachokufanya utaota wewe. Unaota kweli wewe, unaota wewe mkaka, unaota. Unaota nyumbani kwako, unaota. Mbwa sana wewe. Kwa sababu leo kanikera. Hawezi kumleta mtu kama yule nyumbani kwangu. Kwanza kwa misingi ipi? Na kipi kinamfanya yeye amlete hapa? Huu si upumbavu. Oya dogo wewe. Unamleta mtu anajisifia ati Mwajuma Mwajuma nchokono ncho. Upumbavu mtupu. Twende ukaniandalie maji ndani huko.
Sawa.
Sawa babako. Kumbe babake mwenyewe ndo mimi. Mama yako. Mama yake hapa kidogo yeye afadhali. Ila mimi ndo babake. Unajua wewe unajiita Mwaju, sijui Mwajuma, sijui nani, sijui umeelewa. Wewe ni mtu mzuri sana. Sijui umeelewa. Alafu wewe una sifa nzuri. Kwanza nikukutazama una jicho kama nyanya chungu. Eh? Pua kama ya mbwa, nyeusi. Mtoto watu umependeza mwenyewe, eh? Lakini nachokushangaa unakaa sio type zako. Yule mwanangu mpumbavu tu yule unakaa naye hana lolote, anachokiwaza yule ni vitumbua na maandazi. Anakujaga asubuhi, baba baba naomba 200, naambia 200 sina. Anachukua nani ile 500 anamwibia mama yake.
Hivi unajua mzee mnafiki.
Nani?
Wewe hapa. Wewe siku zote unanifumusha pale mbele ya mwanao, yaani nakwambia toka, toka mtoto mjalana hapo unanitongoza tongoza unategemea nini?
Ah, wewe hujaelewa.
Nenda.
Ile swaga hii wewe kumbe ulijua kweli. Ile swaga mimi namwektia mwanangu, unajua kama baba inabidi nijionyeshe umwamba. Nikija pale toka. Sio tupumbavu. Dada sio si unajua baba.
Kweli.
Ila wewe mzuri. Mimi nakupenda. Na ukinikubalia niko tayari kuuza kile kibanda nikupe wewe hela.
Kweli. Yaani wewe unanifurahisha baby.
Sana sana. Mimi sasa sikia, mimi ninachokitaka twende mimi na wewe guest.
Mbona kama mapema baby.
Baba. Eh? Kumbe na wewe umo? Sasa umenifukuza na huyu?
Nani?
Huyu.
Nimemkataza hiyo tabia.
Ah, baba, mwamu mnakumbatiana chooni.
Nani amekumbatiana bwana wewe, mbona unanisingizia?
Hajakushika hapo.
Hajanishika nesa.
Nilikuwa na mtu
Ah, Mwajabu unaona nikataa leo.
Wewe mtu wa mtu sasa chochote.
Unakumbuka siku tulipofukuzwa pale na baba? Unaona mtetea? Ah, au wewe umefanya mama ameondoka.
Wewe. We!
Unanipa kesi nyingine kwa sababu ya
Mbona unafika mbali wewe?
Unajua hizo nini sasa huko nimekuta kwa uko na baba? Au nimwambie mama? Nimwambie mama?
Usimwambie.
Eh?
Usikia, hebu naomba mtoe shoga yako. Ananitia kero.
Baba wewe ndio umetaka sasa wewe mnakumbatiana naye chooni alafu unasema alafu unanifukuza naye tena unanikataza.
Wewe mtoe kwanza shoga yako ananitia kero.
Ha!
Mimi sikuelewa mambo hayo.
Baba. Baba, unaniaibisha baba.
Ndio.
Eh? Baba. Oh, mwanangu toka basi.
Toka ondoka.
Ondoka.
Chakachue.
Ondoka bana. Ah.
Njoo sasa wewe, njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. Wewe mimi baba yako, usisahau, sijui umenielewa? Alafu nikwambie huyu ni mpumbavu tu kama mpumbavu wengine. Mimi nilikuwa namwelekeza nanio. Vyo vya Zanzibar viko wapi?
Sasa baba wewe, baba unajisalilisha baba.
Kivipi?
Unajisalilisha.
Kivipi?
Yeye yule hata na matiti. Au mama alikuwa anakulizishi ni?
Sina majibu mbwa wewe.
Baba wengine bwana.